Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 12. Anasema, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, na naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini alikuwa hana kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, kama aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake anastahili kufa. Naye akamrudishia yule mwana kondoo mara nne, kwa sababu alitenda neno hili, kwa sababu hakuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mara nyingi sisi wanadamu, ninataka kuzungumza kitu hiki ya kwamba moyo wa kutoridhika au roho ya kutokuridhika. Daudi anafikiwa na Nathani nabii aliyetumwa na Bwana, na huyu ameshaona ndani ya Daudi kuna moyo wa kutokuridhika, kuna roho ya kutokuridhika, kuna matendo ya kutokuridhika. Mungu akasema, huyu ni mtumishi wangu, namtumia mhubiri, akamhubiri. Na anapofika pale anaweka mfano moja kwa moja, anasema, Daudi, kuna mtu mmoja tajiri na huyu mwingine ni maskini. Huyu tajiri alipofikiwa na mgeni wake, aliondoka nyumbani kwake kwenda kumfuata yule maskini akiwa na kondoo mmoja, na alichukua kondoo wake akamchinjia mgeni wake. Kwake ameacha ng'ombe pamoja na kondoo. Daudi akawaka hasira, akasema huyu mtu hastahili kuishi, anastahili afe. Alafu Nathani akageuka pale pale akamwambia, huyo mtu ni wewe, umemuua Uria mtumishi wako aliyekuwa jemedari wa jeshi, umemchukua mke wake na umemfanya kuwa mkeo. Mtu huyo ni wewe. Jibadilishe, urudi katika uwepo wa Daudi, ujiweke katika nafasi ya Daudi. Mungu anasema nini na wewe katika roho isiyoridhika? Inawezekana katika maisha yako umefikisha umri huu, tumefikisha umri huu, nimefikisha umri huu, lakini kuna sehemu nimedhulumu, kuna sehemu sikutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na Mungu ametuambia leo sisi ni mawakili wema wa mali zake. Hata wewe mwenyewe ukijiharibu ni mali ya Mungu, umetenda vibaya, utahukumiwa. Ndio maana hatutakiwi kujiua, ndio maana hatutakiwi kujidhuru hata sisi wenyewe. Ni mwili wako, lakini unaambiwa hutakiwi kujidhuru mwili wako. Jirani yako hutakiwi kumdhuru kwa namna yoyote. Na roho hii haikutokea kwa Daudi tu, imeanzia mbali kwa Kaini, imeanzia mbali kwa Adamu. Kujifikiria wewe mwenyewe bila kumfikiria mtu mwingine ni sawa na huyu Daudi, unajifikiria wewe tu kila wakati. Na ukitaka kuwajua binadamu kwamba hawa ni binadamu, weka chakula, weka mgao wowote ule. Hakuna anayesema wewe tangulia, sisi tunabaki nyuma. Hakuna anayesema ya kwamba wewe uanze au uweke tu mgao wa kitu chochote kile kwamba sasa tunataka kugawana kitu fulani hapa.
Utaona kila mmoja anashindana na msukuma mwenzake ili yeye atangulie. Hiyo ni roho ya kutokuridhika. Na hapa kuna watu ambao tayari tumeshafanya mambo mengi kule nyuma, moyo wa kutokuridhika. Yawezekana tumedhulumu sehemu fulani kwa namna moja au nyingine. Moyo wa kutoridhika haupo katika mali tu, upo katika vitu vingi. Wakati mwingine ni matendo yetu yanayotupeleka mbele za Mungu yaliyo tofauti. Mtoto wa jirani yako tu umemuona anakwenda shule, alafu wa kwako hajabahatika kwenda shule, halafu wewe ndani ya mtima wako ukaona ya kwamba huyu ni lazima asiende shule. Sala zako zikabadilika, ukaanza kumwombea vibaya. Huo sio uwakili mwema. Moyo wa kutokuridhika upo kwa binadamu na umepandwa kwa binadamu. Roho ya kutokuridhika ilikuwepo kwa Kaini. Wote wameambiwa leteni sadaka, wakaleta sadaka. Kaini moyo wake haukukunjuka, ulikuwa umekunjamana. Anamwangalia ndugu yake Habili, anaona huyu ameleta sadaka nzuri, kwa nini alete sadaka nzuri namna hii? Halafu sadaka ya Habili inapata kibali mbele za Bwana, halafu ya kwake haikupata kibali kwa sababu moyo uliangaliwa, moyo, roho yake iliangaliwa kwamba ameridhika na sadaka yake. Kitu cha kwanza hakujiamini katika sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yanayotupelekea mbele za Mungu tunafikiria kwamba dhambi ni kuua mtu, dhambi ni uchawi, dhambi ni labda ni uongo, dhambi labda ni kitu fulani. Kumbe hata moyo wa kutokuridhika ni dhambi. Wewe unakula nyumbani kwako unashiba, halafu unawaangalia ndugu zako wengine, unaona wamepika kitu fulani, unasema hawa wanalinga. Moyo wa kutokuridhika na cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu jamani wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, hebu fanya na pale kwako, halafu uridhike na kila ambacho unakifanya. Wapo watu wengine hawaridhiki na makanisa yao, wanataka watembee kila kanisa. Utaangukia kwenye mapepo ya watu, utaangukia kwenye majini ya watu, utaangukia kwenye uchawi wa watu, na hautaamini ya kwamba haya mambo ya kutokuridhika ridhika haya. Wewe unafikiri watu onja onja ni kwenye chakula tu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Onja onja utafikiri wako kwenye chakula tu. Wanataka wajaribu kila kitu, utafikiri mtoto mdogo. Jambo la kuonja onja tuachie watoto wadogo. Ukiwa mtu mzima usijaribu kuonja kitu kingine. Kama unaamua kula, kula hasa. Bwana Yesu asifiwe. Huku ninaona wanaanguka, ngoja na mimi niende nikaanguke kule. Ukienda kule unaanguka na unalala kabisa. Hapa tunamuona Daudi anaambiwa na Nathan kwa mafumbo. Alipoambiwa kwa njia ya fumbo hakuelewa ya kwamba ni yeye. Lakini hata sisi neno la Mungu limekuja kwetu wakati mwingine kwa njia ya mafumbo, tukafikiri ni fulani anasema. Kumbe sio fulani anasema. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, linakuja kwangu na linakuja kwako pia. Na likifika kwako likikugusa, simama utubu, kwisha. Daudi tunamuona alipoambiwa tu ya kwamba mtu huyo baba ni wewe. Na huyu nabii hakuwa na ajizi ya kupaka mafuta mgongo wa chupa. Alikuwa analenga neno lake ni kama upanga linakwenda kwa Daudi na kwa Daudi. Na Daudi alikuwa mfalme. Na mfalme ni ngumu mno kumwambia jambo lake linalomhusu yeye. Ni sawa na leo kwenda kwa Samia, halafu unafika kwako unamwambia mama, kufanya hili na hili na hili ni kosa. Ni mpaka uwe umejipima, halafu umepima na akili yako, halafu yawezekana umepita kwa daktari amekupima uelewa wako ukoje. Nikiulizwa swali nitajibu nini? Nathani akaenda kwa Daudi akiwa mfalme. Si alienda kwa Daudi hajawekwa kuwa mfalme, alikuwa tayari ni mfalme, mtawala, ana vitu vyote, lakini ameacha vyote hivi akafuata mke wa mtu mwingine. Huyu mtu akaja na neno la hekima. Mfalme, nimekuja kwako, kuna mtu mmoja Alifikiwa na mgeni wake. Alipofikiwa na huyu mgeni, akaacha kondoo zake, akaacha ng'ombe zake, halafu akaenda kwa mtu masikini alikuwa na kakondoo kamoja, akakachukua kale kakondoo, akaja akamchinjia mgeni wake. Huyo mtu afanyiwe nini? Mfalme akajibu kwa ujasiri kabisa, auawe, auawe. Halafu akisha uawa, mali zake zilipe mara nne. Nathani hakumwambia kwamba nitakuja nikwambie siku nyingine, akamwambia huyo mtu ni wewe. Na yawezekana tupo hapa ni wauaji, tuko hapa ni wachawi. Sio uchawi ule wa kutembea usiku, lakini tumefanya uchawi huo kwa namna ya maneno, tumefanya uchawi huo kwa namna nyingine, tumetembelea watu, tumewaambia uongo, tumezungumza mambo yasiyohusu mbele za Bwana. Sisi ni mawakili wa namna gani? Na Mungu anatujua na Mungu anatuelewa. Wakati mwingine tumeiba pasipo kujua ya kwamba tumeiba. Ndio maana hata katika maandiko Malaki anatuambia ya kwamba waliulizwa hawa watu katika kitabu cha Malaki, wanaumbiwa watu hawa, mnajenga nyumba, mnakaa katika nyumba nzuri, wakati nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika. Wakamwambia, tuambie tumeiba wapi? Tuambie tumeua wapi? Akamwambia, ninyi mnakaa katika majumba mazuri, ninyi mnakaa katika mambo haya, matendo yenu ni hakuna uwakili mwema. Na hata sisi yawezekana tunakalia hivi viti, lakini hatuelewi uwakili wetu ukoje mbele za Mungu. Na wakati mwingine tumefanya mateto mbele za Mungu, na Mungu atakapoghadhabika ataleta nabii kwetu, na nabii huyu akituambia, sijui kama tutasikia au tulishaambiwa zamani hatukusikia. Leo kama mtaisikia sauti hii, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa rehema tu. Angekuwa ni Mungu asiye na rehema, angekuwa ameshatumaliza wanadamu wote, hata mimi nisingekuwepo, kwa sababu sistahili hata kusimama kusema neno la Mungu. Lakini ananistahilisha kwa ajili ya rehema zake, kwa ajili ya huruma zake na neema zake. Anatuambia ninyi ni mawakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ukitenda vyema hautapata kibali kwa Bwana. Mwanzo, kisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2, sura ya 4 mstari wa 7. Anamwambia Kaini, ukitenda vyema hautapata kibali mbele za Bwana. Na sisi tukiwahurumia watu, tukiwaonea watu huruma. Asubuhi nilikuwa nawaambia kuna wajane wanatabika, kuna wajane wanapata shida katika ulimwengu huu. Sio hapa, lakini wapo hata humu wanapata shida. Kwa sababu gani? Aidha wamesimamishwa mahakamani na watoto wao. Wale watoto wanasema sisi ndio warisi wa mali hizi, sisi ndio tunastahili kupata mali hizi. Na wengine wameombwa urithi na watoto wao wa kuzaa kabla hawajafa. Kwa nini unatabisha mzazi wako? Kwa nini unakwenda kusimama na wazazi wako? Mali ya wazazi wako ni ya kwao, sio ya kwako. Wewe tafuta vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu miongoni mwetu wameshadhulumu mali za yatima. Hauko salama hata siku moja. Hauko salama hata siku hii, hata siku moja. Wengine wanasubiria tu, baba akifa mali hizi ni za kwangu. Wewe unajua alikozipata huyo baba? Na ndio maana mali zetu waka zinakwisha tu mapema kabisa, zinaisha kwa sababu hujui zimetoka wapi. Mali za familia hakuna kugawana, ni za kutumia wote kama familia. Mali za familia hakuna kuuza. Tunauza kwa sababu tunagombana, lakini tukiwa na roho mwema, mawakili wema, tunatunza, tunakaa nazo mpaka pale Mungu atakapomaliza ukoo. Lakini tukiwepo ukoo wetu, lazima hata wajukuu wakae pale, wajue haya ni mashamba ya babu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri koo zinaisha kwa sababu gani? Koo zinaisha kwa sababu ya roho ya kutokuridhika. Hata kile ulichogawia, ukidai kugawana utagawana leo, lakini kesho zitakwenda kuisha. Zikiisha utawarudia ndugu zako wale wale. Rais Nyerere aliwaambia, sifahamu hiyo hotuba ilikuwa ya mwaka gani na ilikuwa lini, Lakini alisema hivi, siku tutakapotengana na Wazanzibari, siku tunatengana na Wazanzibari, Wazanzibari watakaa wanakunja mikono, wanasema ndugu zetu wa Tanganyika hao wanakwenda, sisi tunabaki. Halafu na Watanganyika nao watakaa pembeni, wanasema ndugu zetu Wazanzibari hao wanakwenda, aidha tumewafukuza kwa kisiasa au kwa namna gani, hao wanakwenda. Dhambi hiyo haitaishia pale. Tukishakaa Watanganyika tuko peke yetu, tutaanza kuulizana, huyu ni wa mkoa gani? Tuko Mwanza. Huyu ni wa Kigoma. Haya, wa Kigoma nendeni Kigoma. Huyu ni wa wapi? Huyu ni wa Songea. Ah, we mama wa Songea inuka, kanisa hili sio la kwako, nenda Songea kasali kule. Dhambi inaanza kututafuna hivyo hivyo, na Wazanzibari nao wakikaa kule wanaanza kuangaliana, ehe, tumefika huku Zanzibari, sawa, huyu ni wa wapi? Huyu ni Mpemba, huyu ni Muunguja. Haya, Mpemba tawanyika, sijui Muunguja tembea, sijui wa visiwa vya wapi tembea. Dhambi hiyo inaendelea kuwatafuna. Mkigawana mali nyumbani, huyu akimaliza anawarudia ndugu zake walizonazo. Dhambi haiishi. Nyerere akasema hivi, dhambi inawala watu ni sawa na kula nyama ya mtu, huachi, utaendelea kula tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo mengine. Roho ya kutokuridhika inatoka wapi? Roho ya kutoridhika inatoka kwa Ibilisi. Ibilisi hakuridhika na nafasi aliyokuwa nayo. Isaya anatuambia ya kwamba alikuwa malaika mzuri, alikuwa malaika mwenye enzi, alikuwa malaika mwimbaji mzuri, mtu aliyetawala, mtu aliyekaa, kwaya zote ziko kwake, ziko chini yake, akiimba ana sauti nzuri. Lakini akasema nataka niwe kama Mungu. Tunaambiwa Mungu akamshusha mpaka chini chini mno. Ibilisi, tunaambiwa Ibilisi na majina yake yakawa mengi. Ibilisi, joka yule wa zamani, ameshushwa mpaka nchi, na ndiyo anaieneza roho hii ya kutokuridhika. Unaweza ukakaa na mke lakini huridhiki kuwa naye, unachukua mke wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nao watajua ya kwamba jina langu ni Jehova. Lakini watu hawa waliishi katika maisha ambayo ni ya roho ya kutokuridhika. Hawa watu wanaoishi roho za kutokuridhika, ndiyo haya Mungu anasema ya kwamba nitatuma, nitawapatiliza, nitawapa haya. Alafu Paulo amesema katika waraka wake, anasema binadamu ni mawakili, ni mawakili katika mali zote za Mungu. Na kama sisi tumepewa kama mawakili, yani waangalizi, na kama tumepewa kuwa waangalizi, ni waangalizi tu, zinataka zirudi kwa Mungu mwenyewe. Je, tumefanya machukizo gani mbele za Bwana? Uwakili wetu ukoje mbele za Mungu? Na Mungu anapotutazama, je, anaona roho ya kuridhika ipo ndani mwetu, au tuna roho ya chuki kwa jirani yetu? Amefanya hiki, amefanya hiki, ningefanya mimi badala ya yeye. Na wakati mwingine tumewaloga watu pasipo kutumia dawa, kwa kulani. Tumewalani, tumewachukiza jirani zetu, ndugu zetu, hatuna baraka kwao. Sisi tunasema ni mimi tu. Jiangalie katika maisha yako, nijiangalie katika maisha yangu. Wewe leo unakula na kusaza, lakini kuna ndugu yako, kuna jirani yako, jirani tu hali inakusaza. Unategemea nini mbele za Mungu? Roho ya kutokuridhika. Turidhike na mali tulizo nazo, turidhike na vitu tulivyo navyo, turidhike na kila ambacho sisi tunacho, tunamiliki. Mungu atatukuzwa na kuinuliwa. Simama tuombe.